Haya, tafadhali tuketi chini. Asanteni sana, thank you very much. Asanteni, asante Bwana Riggy G na viongozi wale wengine wote, viongozi wetu, maaskofu, makasisi, wachungaji, ndugu wananchi wa Laikipia, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi tuone. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey, hey. Kweli mmekuja na kukuja. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu na pia niwashukuru viongozi wetu wa kanisa na viongozi wa Laikipia kwa kupanga ili leo tufike hapa. Wakati tuliamua ya kwamba tutakuwa na mkutano hapa wa serikali, tukaomba ya kwamba tuweze kupata nafasi ya ibada ya shukurani kwa Mungu na kwenu kama wananchi wa hapa Laikipia kwa mambo Mungu alituwezesha mwaka uliopita. Asanteni sana kwa kukubali na asanteni sana kwa kuja. Nataka nimshukuru gavana wenu na wabunge na seneta wenu na ma MCAs wetu hawa kwa kupanga, na zaidi kwa kamati ya maaskofu na viongozi wa dini kwa kushughulika na sisi ili tuweze kupata mkutano huu. Asanteni sana. Watu wa Laikipia, tumefika hapa leo, muhimu zaidi kumshukuru Mungu na kuwashukuru ninyi watu wa Laikipia kwa sababu tulikuja hapa mara nyingi tukaomba kura zenu, tukazungumza pamoja na nyinyi, tukawa na makubaliano, ninyi mkawa ni watu waaminifu na wangwana. Yale tulikubaliana na nyinyi, mlitupatia kura zenu, tumerudi hapa kusema asante sana. Kwa niaba yangu, naibu wangu huyu Kanda wa Wera, seneta, gavana, wabunge na ma MCA, kwa niaba yao wote narudia kusema asante sana. Na kwa sababu mmetimiza sehemu yenu, nataka pia niwahakikishie ya kwamba sehemu yetu kama viongozi, Mungu atatujalia, tutafanya bidii ili tuweze kutimiza sehemu yetu. Nataka niwashukuru viongozi wetu wa kanisa vile walivyosema, sisi na wao tuko na safari, tumetoka na safari mrefu. Wamenitembelea kule Karen, nimetembea hapa Laikipia, tumefanya kazi pamoja na nyinyi. Nimekuja hapa wakati wa mambo ya barabara zenu, nimekuja hapa wakati ya mambo yale mengine ya mashule na masomo na mambo mengine mengi, na nakubaliana na nyinyi ya kwamba we've had a relationship, na mimi nataka niwashukuru sana kwa kutuombea, kuombea taifa letu na kutusaidia katika mambo ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Mliniuliza na ni kweli vile kiongozi hapa alivyosema ya kwamba tujenge hapa Laikipia altar na mahali ambapo wale wanao tusaidia na neno la Mungu tuwe na Bible school hapa Laikipia, na nilikubali. Kwa hivyo nataka ndugu yangu governor upangane na hawa Wahubiri, mtafute ardhi ndio tukuje tutimize wajibu huo. Ningependa pia kuwaambia ya kwamba nitawapatia nafasi. Wakati nilisikia ya kwamba mngependa tuwe na mkutano baada ya hii maombi, niliona mnataka kuninyima nafasi ya kuwakaribisha kule Ikulu. Ndio nikasema hapana, hawa watu lazima niwapangie wakuje Ikulu ndio tuongee vizuri. So naomba ya kwamba Bwana Irungu, wakati hawa viongozi watakuja kule, uwe umepanga mambo ya ardhi ndio tukuje tumalize hiyo kazi ya kujenga hiyo prayer center wameuliza. Pia mimi nataka niwaeleze ya kwamba mahali pale mlikuwa mnakuja pale Karen, pale wakati mlikuja wakati ule kulikuwa na intercessor, lakini sasa Mungu amepainua mahali pale, sasa tuko na pastor anaitwa Pastor Dorcas Rigathi. So mkipata nafasi msichelewe pia kwenda pale, kwa sababu Mungu amepainua kutoka intercessor, sasa iko pastor. Vile vile, wakati moderator Muya alikuwa anatusemea neno la Mungu, na nimefarijika sana na nimeelimika sana na nimebarikiwa sana vile viongozi wenzangu walivyosema kwa yale mahubiri. Ni alikuwa na sisi katika mipango tulikuwa tumepanga ya serikali ambayo tulikuja hapa Laikipia. Umesema pale ya kwamba wale watu waliolipwa mahari, kuna wengine wamelipwa mahari. Mimi sikukuwa katika hiyo kiwango, nilikuwa katika ile kiwango ya watu ya kulipa. Mwaka uliopita nililipa mahari, na mimi nataka niwashukuru watu wa Laikipia kwa sababu ninyi mmepatia kijana wangu bibi. So last year in January tulikuja hapa Laikipia tukalipa mahari, na sasa tumebarikiwa. Sasa mimi nimepata mjukuu wa kutoka na huku Laikipia. Unaona vile mambo inaendelea. So pengine hii hata kukuja mapema mapema hapa Laikipia, pengine ni hiyo maneno mengine, sijui. So asanteni sana watu wa Laikipia. Wakati Bishop ama Moderator alivyosema hivyo, akanikumbusha nisisahau kuwaambia watu wa Laikipia asante sana kwa kunipa msichana wenu. Sasa tumebarikiwa na tunaendelea mbele. Na mimi nasikia huku kwenu mahari inalipwa kila siku. Hai. Ikijaribu kwenda chini unaulizwa tena alo. So nitaendelea kuja kuja ndio nimalize hiyo kazi. Kwa hivyo mkiniona anytime hapa msisahau, kabla sijaenda mnasema sasa mambo iko namna gani? So asanteni sana. Mungu ametujalia. Nataka niwashukuru tena. Leo tumeketi chini na viongozi wenu wa hapa Laikipia vile wenyewe wamesema. Tumeongea mambo yenu ya maendeleo ya hapa Laikipia. Uzuri ni kwamba mimi si mgeni. Mambo mengi ya hapa Laikipia naelewa, Na tumekubaliana na viongozi wenu hawa. Mambo ya mabarabara tumekubaliana, kuna yale tutaanza hivi karibuni, kuna yale tutafanya hapo katikati, lakini barabara zote tumekubaliana na tutahakikisha kwamba tunayatekeleza. Zaidi ni ile barabara ya kwenda Ngenia pale. Hiyo barabara tumesema sana, hiyo barabara lazima tufanye na tutafanya karibuni, na hizi zingine zote. Na pia tunakubaliana lazima tuwaunganishie hii barabara ya kutoka hapa Nanyuki kwenda pale Rumuruti, ndio muweze kuendelea na kazi zenu. Tumekubaliana pia mambo ya maji, kwa sababu maji ni ya muhimu, na katika mpango wetu wa serikali ya Kenya tumekubaliana mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Mmesikia vile tumetangaza jana, tumezungumzia kwa kirefu, tumeongea hata pamoja na magovernors wetu, tumeongea pamoja na viongozi wale waliotutembelea kutoka bunge na Senate, vile tutakuwa na hiyo mpango ya maji. Tuko na damu ya Rumuruti, tuko na damu ya Pesi ya upande ile ingine itaunganisha kule Nyandarua na hapa Laikipia. Tuko na damu ya hapa Nanyuki, Kahurura ilikuwa inaitwa Wimiririe siku ingine, hiyo tutapanga pamoja. Na tuko na zile dams ndogo ndogo ambazo vile vile tumekubaliana na viongozi wenu kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mko na maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo yenu, na vile vile maji ya kupanga mambo ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana pamoja na hawa viongozi, na nimemwambia gavana wetu hapa mambo ya affordable housing, apange shamba hapa Nanyuki, apange shamba kule Nyahururu, apange shamba kule Rumuruti, ndio tuweze kuwa na mpango wa low cost housing. Na tayari tuko na watu wa kujenga hizo manyumba, tunataka mtupatie ardhi ndio pia tuwapange vijana wetu katika hiyo mpango yote. Hatutaleta vijana kutoka mahali pengine, mafundi na wale wengine wote watapatikana hapa Laikipia. Tumekubaliana vile vile, kwa sababu tulitoa ahadi zetu, mambo ya soko. Hamuna soko ya kutosha ya kisasa hapa Nanyuki na watu ni wengi, vile vile kule Nyahururu na baadaye kule Rumuruti. Nimekubaliana na gavana na nimemwambia ataongea na nani ndio tuweze kuwapangia hiyo mambo yenu, wale wanaofanya biashara waweze kupata mahali pazuri pa kuendesha biashara. Hii stadium yenu tutawajengea. Tayari iko katika mipango yetu. Waziri Ababu Namwamba pamoja na wizara hiyo wako na strategic plan. Tumewaeleza zile stadia ambazo zitaanza, zile zitafuata na zile zitakuwa baadaye. So we already have a plan for the construction of this stadium, na iko katika awamu ya kwanza katika hiyo mpango. Tumekubaliana vile vile, kwa sababu wakati nilituma Deputy President hapa tukaongea mambo ya usalama, na tumeshatuma tayari Professor Kindiki. Tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360, wengine wataungana na nyinyi in the next few months. Tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve, wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao pia, tupangane na wao, kila rancher afanye fencing ya shamba yake. Na vile vile kwa sababu mambo ya wildlife inasumbua wananchi saa zingine, tunataka vile vile kama serikali, vile tulijenga ua ama fence Ile nilikuja kufungua pale inaitwa Gatundi ama inaitwa nini? Tupange na watu wa Kenya Wildlife Service mahali tunahitaji ua tuweke ua, ndio tuweze kuzuia wanyama wasiwe wanaharibu mimea yenu na kuumiza wananchi. Haya mambo yote tumeketi chini na hawa viongozi wenu na tumekubaliana na tutakuwa na taratibu na nimemuuliza Deputy President apange hiyo maneno, atapo atanijulisha, kwa sababu kuna vile tumepanga utaratibu ya vile tutafanya hiyo kazi. Nitatumana baada ya mwezi ujao Deputy President atakuja hapa kutoa hati miliki za hapa Likia na zile za kule Maina. He will be coming here in the month of March kwa sababu tumeweka kasi hiyo mambo ya kutoa title deeds, wakati tunatoa title deeds zingine za sehemu tofauti tofauti za taifa letu la Kenya. Nataka niwashukuru pia kwa kutukaribisha hapa Laikipia. Tulisema ya kwamba tunaanzia Laikipia kupanga kazi ya Kenya, and you have been very good hosts. Tumekuwa hapa na mkutano ya mawaziri, makatibu, magavana, maseneta, wabunge, na nawashukuru sana kwa sababu hapa Laikipia inaonekana kuna mambo mazuri. Ile kazi yote tulikuwa tunataka ifanyike imepangika vizuri. Na kwa sababu tumeanza hapa kwenu, mi naamini ya kwamba hata ile kazi tutaanza ya Kenya tutaanza na Laikipia vile vile. Poleni kidogo, tulikuwa tukuja hapa na mawaziri na makatibu, lakini vile mlisikia hiyo kazi haijakamilika, na ndio tulipanga ibada kidogo ifanyike kule, ndio waendelee na hiyo kazi. Tukuje hapa alafu turudi huko tena mpaka hiyo kazi ikae chonjo, ndio tuweze kuondoka hapa kazi hiyo ikiwa iko sawa sawa. So nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo kazi mumetupatia. Kuna msemo wa Kiswahili inasema kuna mtu amepata kazi na kuna kazi imepata mtu. Hivi karibuni mtajionea ni ipi. Yeah? So tutapangana pamoja na nyinyi na tutahakikisha ya kwamba hiyo kazi inaenda sambamba na vile tulikubaliana na nyinyi na wananchi wa taifa letu la Kenya. Nakubaliana na mambo ya Moderator Muya mwisho katika mahali alitusomea Isaia 43 mstari wa 18 na 19 ambaye imetuambia, "Remember not the things of the past," si ndio? Neither yale mambo yamepita. 19 inasema, "I will do a new thing. I will create a path where there is none and even rivers in the desert." So umetuzungumzia vizuri na tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kipya katika taifa letu la Kenya. Atatutengenezea barabara mahali hakuna barabara na hata mito katika jangwani. God is going to do a new thing in our country. Umenipatia maneno, Moderator Muya, ya kwenda kufunga naye ile mkutano ambaye tuko naye. Hiyo ni maneno ya muhimu sana. So nakushukuru na washukuru nyote maaskofu mlio tukaribisha hapa, na Msijali, unajua Mwangi amesema mmeongea maneno ya yenye si tungeongea kama wanasiasa, lakini mmejifunza kutoka kwetu, kwa sababu hata na sisi, si mnaona hata mimi nasema mambo ya Biblia. Sasa kama sisi wanasiasa tumesema mambo ya Biblia, hata nyinyi mmesema wacha tuseme hii ya barabara pia ndio iweze kwenda pa. So tunaendelea tu namna hiyo. So nawashukuru sana na viongozi wote. Mimi nataka niwahakikishie viongozi wote wa hapa Laikipia kutoka my friends the MCAs, wabunge, senator wenu, governor wenu, tutafanya kazi pamoja na nyinyi, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Sisi tunapanga hii kazi hapa na tutapangana vizuri. Kuna kazi hii ya raia na wananchi ya kupanga mambo ya wananchi huku, Rigathi atanisaidia kufanya hiyo kazi. Ile ya bunge huko, ndugu yangu Musalia tumekubaliana yeye ndiye atatupangia mambo ya bunge, na wabunge hao kina Ndindi Nyoro ndio watakuwa wanatujibia maswali huko, kututafutia budget, kupanga hiyo maneno ya kule bunge. So tumegawana kazi vizuri, na mimi nataka niwahakikishie hii Kenya tutabadilisha, tutaipanga vizuri. So tutashirikiana. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Hatutaenda mbali, hatutaenda siku nyingi, tutakuwa tumerudi hapa ndio tuweze kupangia nyinyi mambo ya maendeleo. Tunafungua shule hivi karibuni. Tumepanga kuhakikisha kwamba watoto wetu watapata mambo na utaratibu pale shuleni. Transition itaendelea kwa njia ya sawasawa. Tumekubali ya kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumewaajiri walimu wapya hapa Laikipia, walimu 300 wapya ambao watatusaidia katika transition ya masomo ya watoto wetu wanaoenda junior secondary na mambo yale mengine yote ambayo tumepangia. So we will continue to inform you through the leaders ile mpango yote tuko nayo, na nawauliza maaskofu wetu na viongozi wetu wa dini mwendelee kutuombea taifa letu na kuombea ile mipango yote tumepanga, ndio Mungu atusaidie tuyatimize, ili tuweze kuwa katika mpango wa Mungu na tufanye mapenzi ya Mungu zaidi ya mapenzi ya binadamu. Asanteni sana, Mungu awabariki na tutaonana na Happy New Year. Thank you very much.
Attention please for that of prayer. For I would like to